Ona kina Marion Naipei wako huko wanazunguka, wanazunguka, wanakunywa pombe, wanakunywa chang'aa huko. Mimi Kanyari nimefanya vizuri, nimewatengenezea maisha, lakini wananiharibia jina tena huko nje. Je, wewe ni mtu mbaya katikati ya watu wazuri? Je, wewe ni mtu mbaya katikati ya watu wazuri? Unaweza kuwa umezungukwa na watu wazuri, lakini wewe ni mtu mbaya. Geukia jirani yako mwambie kuwa mtu mzuri. Mwana mwega ndagaga muthambia. A good child does not lack the helper. Lakini kama utakuwa mtu mzuri, utakuwa unasema Kenya ni ngumu na maisha sio ngumu, ni rahisi sana.
We wadaku, welcome back to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje Mdaku wa Gulf. So wadaku, hakuna mtu ambaye amedisappoint Kanyari kama Marion Naipei. Na Marion Naipei amedisappoint Kanyari after Marion Naipei amekaribishwa kwa Kanyari akakalishwa kama mtoto. Kanyari amekuwa anamfanyia effort yote, amekuwa anamfanyia kila kitu, lakini at the end of the day Naipei amedhalilisha Kanyari, amefanya Kanyari ameonekana mtu useless thing uko nje. You tell me why huyu Naipei alikutananga na huyu jamaa anajiita Opande. Opande ni ule jamaa ambaye alifanya Naipei akajulikana kwa industry. Opande amejaribu mpaka kubadilisha Naipei. Naipei alishindikana. Naipei akaexposiwa. Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira, kama bado ni katibu mkuu wa mazingira, akaenda akafanya nini? Akaenda kwa Geoffrey Mosiria. Geoffrey Mosiria akajaribu kumpea fame, akajaribu kumfanyia nini nini yenye Naipei alisema ati Geoffrey Mosiria alimlazimisha kuguzana ororo, yani alimlazimisha kukulana, yani kudinyana. Who does that? Watu tukajua Naipei. By the way, tulijua Naipei through Opande na tukajua Naipei through Mosiria. Kama hangelikuwa Opande, hatungelijua Naipei vizuri wadaku, ile expose yenye aliexposiwa. Kumbe Naipei alikuwa anafanya vitu zake huko chini ya maji huko kwa Telegram. Hata hiyo sio shida, hiyo sio shida wadaku. Mahali shidangi na kujia ni hapa wadaku. Na nilikuanga nasikia shosho yangu akisema aje, mti kubwa yenye imeshinda shoka, panga haiwezi kata, hiyo inataka pawaso. Sasa Naipei ni mtu ambaye anataka pawaso iingie ndani yake ikatika. Unajua wadaku, mtu haezi amka tu asubuhi na kukatika tu pombe hivyo tu mwa no. Mtu hawezi kuamka asubuhi wadaku na kukata pombe. Hapana wadaku, lazima ataenda step by step, step by step. Sasa wadaku, wakati Naipei aliingia kwa kanisa ya Kanyari, akakutana na manzi wa Mombasa. Kando na manzi wa Mombasa, huyu Naipei aliendanga kwa hiyo kanisa akakutananga na akina Kawira, akakutananga na akina Nyawira. Sasa siamsikii aje wadaku, wakina Kawira waliachananga na Naipei na Kanyari kwa sababu ya Naipei. Kwa sababu Naipei ameingizwa kwa ile kanisa na akaanza kudekezwa kama mtoto. Yani wanaimbanga unanidekeza kama mtoto, furaha na furaha. Sasa Naipei aliingia kwa Kanyari, Kanyari akaanza kudekeza Naipei kama mtoto. Yani ikawa kwa madhabahu ni Naipei na Kanyari, ikawa ni wapi ni Naipei na Kanyari, anointing oil ni Naipei na Kanyari, wakienda kwa kukula ni Naipei na Kanyari. Sasa Naipei akawa kama assistant wa Reverend Kanyari, anajiita nani? Kanyari, Prophet Kanyari. Sasa kuna yule ambaye alikuwa anajiita Reverend Kanyawira, kulikuwa na Kawira, kulikuwa na Nyawira. Sasa Nyawira ni ule mtu ambaye alikuwa anataka Apostle Kanyari vizuri sana. Alikuwa anataka Apostle Kanyari ampatie chance hata waguzane ororo. Lakini who is Apostle Kanyari? Yeye ako na shughuli zake zenye anafanya. Yeye hakukuwa ready na kuoa mtu yoyote wa daku. Hey, mambo ni mengi.
Sasa siamsikii aje wakati Kawira ali left group na Nyawira pia sasa wakaanza kuongea mabaya kuhusu Kanyari. Hawakukuwa wanaongea mabaya kuhusu Kanyari ati vile Kanyari anafanya. No, wadaku walianza kuongea mabaya kuhusu Kanyari kwa sababu Kanyari amekaribisha Naipei na roho moja, akaanza kumspoil, kumbuyia manguo, kumfanyia kila kitu, kusema mafurumbanya, kushika mafurumbanya. Sasa hiyo ndio ilikuwa inaumiza hawa wadada wengine. Sasa kando na hiyo sasa Kanyari akakuja akafanya, no, not Kanyari, Manzi wa Mombasa akakuja sasa akashikana na Naipei. Sasa ndio wale wa kupatia watu anointing oil kwa miguu wakiwapaka upako wa Bwana. Manzi wa Mombasa anapaka watu upako wa Bwana, lakini yeye anafanya kitu nyuma na sheria. Sheria anafanya kitu nyuma na sheria, kando na maagano matakatifu ama kando na Biblia mtakatifu. Akishatoka kanisani anakuja akitoka tu kanisani hivi anaenda kwa ehe, ni ukweli wa daku. Sasa hiyo ikakuja ikamuingia damu. Unajua ni kitu imemuingia damu. Lakini mimi nilipendea Manzi wa Mombasa kitu kimoja. Yeye alikuja na akasurrender. Akasemaje? Mimi sitaki kuendelea na kanisa kwa sababu mimi ni msherati, mimi ni lesbiani. Manzi wa Mombasa akasema mazuri ya nani? Ya Pastor Kanyari. Hakutaka kuchoma, akasema mazuri ya Pastor Kanyari. Mimi hapo ndio nilipendea Manzi wa Mombasa. Sasa akabaki Naipei, Naipei upako wa Bwana, anaingia kwa madhabahu akiwa mlevi, anaingia kwa madhabahu akiwa hajavaa pant, anaingia kwa madhabahu akiwa hajavaa boxer. Yaani mambo ni mengi wadaku. Sasa siamsikii aje. Naipei pesa yenye anapewa na Kanyari ya matips ndogo ndogo, juu Kanyari alisimamia Naipei, sio mavazi, sio nyumba, sio mtoto, sio kila kitu. Yaani Kanyari alichukua responsibility zote za Naipei. Sasa siamsikii aje. Naipei yeye akienda kwa klabu kukunywa pombe, alafu anakuja anafanya nini? Anadhalilisha Kanyari. Sasa unajua Kanyari ni kitu ilimshock sana, kwa sababu yeye jina yake ndiyo inaharibika. Watu wanasema wanatoka kwa Kanyari. Kanyari ndio huyo ana wasichana wake wanalewa. Unajua tu vile watu wanaongea. Sasa Kanyari akakaa chini akaanza kujiuliza, hawa watu wataanza kusema ni nini? Hawa watu wataniona. Na isitoshe Kanyari anawania kiti ya MP. MP ama MCA huko Kasarani. Na mimi naweza kuunga mkono Kanyari 100% apewe hiyo kiti, kwa sababu tell me, hata kupewa kiti sio shida. Shida atakuwa na provide aje kanisa na kiti, lakini atakuwa na mtu wake wa kanisa, yeye atakuwa anaenda tu Sunday church kama kawaida, kama dawa, lakini atakuwa mheshimiwa. Mimi hiyo chance ikipatikana Kanyari apewe. Juu Kanyari ni mtu ambaye akipewa hiyo chance, I swear pesa zake hatatumia. Pesa zake zitakuwa za kusaidia watu huko nje. Niko tu sure huyo ndio mtu mwenye hatatumia pesa zake, juu kama saa hii anatumia zile pesa zetu za 310 vizuri. Hebu niambie akikuwa MCA, what will happen? Kanyari is a good leader, by the way. Mimi niko na spirit, Kanyari is a good leader. Very, very good leader. Naambia ukweli wadaku. Sasa wadaku, hiyo ndio kitu imedhakabisha sana Kanyari. Kanyari anatembea akisema vile Naipei anakojoa kwa gari, vile anahara kwa gari, vile anamdhalilisha, anakunywa pombe, akitoa manguo, akionyesha mafurumbanya nje. Sasa Kanyari ni kitu ambaye anasikia aibu mno. Isitoshe, huyu Kanyari alikuja hata akakosana na msichana wake. Walikosana na msichana wake kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Kanyari alishika Naipei sana. Msichana wake akakosana na Kanyari, akasema kwa nini unapenda watu waingie? Mimi unipendi dad, nataka nguo za 50, wewe unipatie za 50K, wewe unipatie 100K, oh dad, oh this, oh this. We, mambo ni mengi. Sasa Naipei yeye mwenyewe ndiye amejichomea. Juu time unafanya kitu hadharani alafu unakuja unaomba kuomba msamaha. Kuomba msamaha ni jambo la hekima. Kuomba msamaha ni jambo la hekima sana. Lakini before uombe msamaha, ukifanya makosa usirudie tena. Sasa ile kitu anadhalilisha Kanyari ni ile anakunywa pombe sana. Who does that?
Tumuombe na Mwenyezi Mungu amuongoze. Sema amen na utoe maoni yako. Who does that?